Na relationship.
Wewe nikuulize, boyfriend anaweza fanya ukose bwana?
Kuna
Ai, hapana.
Oh, nishaelewa. Ah.
fuck, talking of R&B. Nililiona ulipanda hiyo siku ya Jux, si ndio?
Juma Jux.
Juma Jux alimuita stage ndugu yangu.
Ah, umefanya.
Like mimi na Juma Jux tuko na test same, bro.
Lazima.
You know what I mean? Shida ni M-Pesa balance kidogo.
Alikuita?
Okay.
What the F?
Like how was the feeling?
Oh, mimi mwenyewe mimi najua.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Yeah.
Aha. Tuko on
Tuko Nyere, bro.
episode 30 in it. Manze, it's been a journey, bro.
Tunasukuma episode 30, bro.
Unasema aje?
30, finally.
Hot and juicy at 30.
Na leo tuko na guest hatari, bro.
Yeah.
Nasikia niko the wrong place wewe jua.
You know what?
What?
I used to pray for times like this, bro.
Finally.
Atajiintroduce mwenyewe au sio?
Yeah.
Ehe. Unasema aje? Atajiintroduce.
Utaki hata nijiintroduce, bro. Hata
We nani?
Mimi sina haja na nyinyi maboy.
We nani? We nani bwana?
napenda vile huyu boy ana kazi yetu, unanipata?
We tulia. Acha kesa aongee.
Lakini it's okay.
But sina.
The floor is yours.
Hebu jiintroduce.
Welcome to Hot and Juicy Podcast.
Actually she needs no introduction, but for wale wase wakwangi social media nini nini,
Uh-huh.
Kina Kabuah.
yeah.
Just like me, you don't need any introduction.
Wapate chance.
Kina Kabuah.
Just like me, you don't need introduction.
Yeah.
Hi guys, and my name is Nyambura.
Oh my
So Tesa kama
Tesa Tesa.
God.
Tesa.
So Tesa comes from Teresa.
No,
Mother Teresa.
vile anatesa pia, bro.
Hapo nilikuwa nangoja aseme hiyo.
Teresa Nyambura.
Man dem is cooking.
Tesa venye anatesa.
Sure is a Mugekoyo, you know what I mean? You see what we got, you know what I mean? Unlike you, Kisis. So yeah, welcome, Tesa.
Thank you so much.
Feel at home. Good vibes. That's what's up. So everybody join us.
Yeah.
Ati ona hiyo sianda. So before tuanze.
Wacha hiyo mambo bana Zizi.
Okay, before tuanze, justice for Bize, bro. Justice for Otile Brown, man. Niggas been hating for Otile Brown for nothing, bro.
I don't like that, bro.
Forgetting that this man single-handedly carried the music industry, bro.
Carry the Kenyan music industry single-handedly.
When? When was that?
Way back, bro. Wewe unajua Dusuma ni nini?
Yeah. Unajua Dusuma?
Ni nini? Ni nini?
Dusuma ilichezwa hadi Spain, bro.
Unajua saa zingine anayekupenda umpendi, anapenda mwingine, anapenda mwingine, hata kupenda.
Toa hiyo ujinga hapa nani? Hiyo ujinga hapa bana.
Si hiyo ni station yako, bro? Si ni station yako?
So manze, kuna hiyo video imekuwa
Vijana mko in love, eh?
Mapenzi ni tamu.
ikisirculate. Si ndio?
So una support hawa si venye unasema.
Mapenzi ni tamu.
Love is a beautiful
Support Kenyan content.
Ni venye maybe hujapata.
thing. That's what's up.
Nitapata tu. Asi viti.
Una nyota.
Kama una nyota ya mapenzi, kama una nyota ya mapenzi utateseka.
Nitapata tu, nitapata tu. Nitapata tu.
Wetu kila wiki unaachwa tu, kila wiki unaachwa tu.
So manze, mi nadai kurant before tuanze.
Utakuwa kwa vitu kila siku.
Like
Si vizuri.
Ah, si poa.
sijui Sol Generation wako na nini na Otile Brown. Like recently niliona video ya Savara akihate on Otile Brown. Ulicheck hiyo video?
Bro, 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 bro. Alafu hiyo kitu ilijamisha ni ati, I know Sauti Sol as like BN, Savara, Fancy Fingers and Chichi
As a brand, yeah. Ule boy wako Chimano,
Chichi.
boy wa Kane, Chichi Mano.
boy wa rainbow type of shit.
Chichi.
Yeah, LGTV, you know what I mean?
Bana.
Alafu mbana nikafeel vile nimehate wase because mi najua Sauti Sol as BN, you know what I mean?
Yeah.
BN ni mzii. Savara your shit.
Savara, your shit.
Okay, but anajaribu.
For sure. Ube aliitwa show ya unacheki ile show ya no game ya
Una hate bwana.
Game ya Harambee aliperform.
Gabon na Kenya. Maniga alienda show akaenda perform national anthem. I mean, I can also do that, bro.
The guy was doing it since before.
I cannot.
Uko na vocals.
Alikuwa afanya hadi akiwa high school.
Emo.
Hata ufala, toka hapa na nini.
Zimia uboy Mike. So like okay, Savara anajaribu,
Nikitoa jamaa toa hapa bana.
Nah, hakuna bro, hakuna msanii anajaribu.
but bro, kuna levels. Like Otile is the most streamed Kenyan artist, bro.
Bro, man. Like
So I don't know why niggas been hating, bro, on Otile. Pia uliona hiyo interview ya Bensoul
Yeah.
alafu alisema
akiulizwa who's the most overrated artist in
Yeah,
akasema
East Africa,
akasema Otile.
Otile Brown.
akasema Otile Brown. So Tesa, wewe unafeel aje?
Napenda music zake.
Lazima mtu ako in love aseme Otile.
Talking of R&B, niliona ulipanda hiyo siku ya Jux, si ndio?
Juma Jux.
Juma Jux alimuita stage, ndugu yangu.
Ah, umefanya.
Like mi na Juma Jux tuko na test same, bro.
Lazima.
You know what I mean?
Yeye aliniita.
Shida ni M-Pesa balance kidogo.
Alikuita.
Okay.
Ni aliniita.
What the F?
Like how was the feeling?
Oh, mimi mwenyewe mi najua kwanza nakuanga na phobia ya watu wengi. So
Damn.
Phobia crowd.
No, point ni hata point sikukuita.
mi alafu sikuwa najua ati kuna kitu kama hiyo itafanyika.
Point ni kukuita na hukukataa.
Udance na yeye.
Oh, nilikataa.
Ingekuwa ni Kane.
Ulikataa?
Ingekuwa ni Kane. No.
Ulikataa.
Nilikuwa nimekataa, nilichukuliwa juujuu.
Let's talk Tesa. Tesa. Tesa.
Watu wali insist
Alikuwa amekataa, cheki.
Tesa.
Alikuwa amekataa.
due to public demand, bro.
Let's talk about this.
Amesema alikuwa amekataa kwanza.
Yeah, chill, bro.
Due to public demand.
Chill. I want to ask a question, bro, in favor of you.
Okay. Go on, go on, bro.
Tesa, Juma Jux aliitana. Okay, kidogo ulikuwa unataka for publicity.
Nilikuwa mshy.
So ni shyness.
Yeah.
Sasa imagine ingekuwa ni Keitha ameitana.
Nataka sitaki, nataka sitaki.
Ungesema cheki kiki boy.
Zi, angefika nini wewe?
Hiki kiboi kinaita nani?
Huyu jamaa nitambui, huyu jamaa nitambuaje? Mimi ni upcoming buda, wewe ngojea tu, tulia.
Uko upcoming 10 years.
Mimi ni upcoming, wewe ngojea.
Tutakuwa na Tesa mwingine that time.
So feeling ilikuwaje?
Probably.
Some and kitu ilinisumbua ni kukuwa mshy, alafu nilikuwa sober, 100% sober. Kuja, I was like, mimi
Aka insist huyo huyo.
Nataka huyo.
Talking of sober, so wewe unakata.
Kuna
yeah, like, tu mimi ni Mkenya.
anakatana. For the vibe, for the vibe, bro.
For the vibes, bro.
So hiyo siku ilikupata kubaya.
Mi nataka kujua kitu moja.
Danganyana 'cause
Oh, alisema nini?
Hali si hali.
Akiwa
Mi niko na swali moja.
Shida ya Keith ni kutake advantage.
Aku nini? Aku kuomba namba?
Ah.
The guy was professional.
Hatukujudge, hatukujudge.
So the guy was professional.
very, very actually.
Wow.
Hatukujaji, wejua.
He was so professional actually. He didn't ask me for anything.
Yeah. Unlike him.
Yeah.
But
Unlike him.
But he said maybe we can go and hang out for drinks after,
kaumbwa.
Yeah.
those kind of things.
Yeah. And the difference is, these small boys, you know what I mean?
But we didn't go.
Like him, definitely would have gone for your number, you know what I mean?
Hata kupea namba bana.
So, in a, chill, chill.
Talking of that, kuna kaboi kanaitanga watu ati wafanye content. Okay.
Wacha bana. Zizi.
Tutakuja kukuanika, bro. But okay, endelea. Moving
So, Tessa,
Hiyo si ya leo, next episode.
on swiftly. Ati kuja nikupea platform.
Hiyo ni ya next episode.
unlike him, unacheki vile anawaza, like anawaza vile Juma Jux alikuita, so he was after you and shit. So tells me about these small boys, what they are after. Like anafikiria wewe nikikuita to vibe, lazima unipe namba yako, we meet later and everything, you know what I mean?
But we can't cancel the fact that ladies are being misused, bro, kupewa platform. You know what I mean?
The moment
Facts. But unlike you, other big artists like me, we don't do that shit.
anawatumia in the name of kuwapea platform, unaona?
Yeah, yeah.
Kuwapea platform, unaona?
Ati
Vijana wadogo wanatumia wasichana hapa hivi.
kuja tufanye TikTok kidogo kidogo kidogo.
Yeah, in the name of platform una
Are you still watching?
achana hawa, cheki achana.
Na si makofi.
Si makofi ndugu yangu.
But
I think I'm out of
Tulia. Ndio maana nimekwambia achana hawa.
Kutoka kwa Jux sasa tena tumekuja
I mean, ina happen hapa nje.
No, what you saying ni, what you saying ni kuna dem atawaza design wewe uliitwa na Juma Jux, right?
Yeah. Yeah.
Wewe unajua venye unasema tu he was so professional.
Yeah.
Like this for the show.
Actually, I don't know him. I was just invited.
Ah, you don't know Juma Jux?
Yeah, I think, no. I was invited by watu wenye walikuwa wamepanga hiyo show, ndio walikuwa wameni-invite.
Camera 4.
So mimi nikachukua best yangu hapo, tukasema, ah, wacha tuende, tukaenda tukapelekwa pale VIP, you see.
Eh. Nini nini?
So mimi tu tuna nice, ikafika point akasema alikuwa anataka kuperform hiyo.
Udem apande. Yeah.
Regina.
So akasema, who is Regina? Sisi tuko tu hapo tunajinice, tukasema kuja, akasema kuja.
Oh, Reji.
Hey, mimi kwanza
Na aka insist.
Sorry,
Huyo.
insist mimi.
Huamini?
Sikuwa naamini. Alafu sometimes, okay, let me say sometimes I feel like I lost the opportunity because I don't know. So many people think about me, dance, but on another maybe point of me, how I see things, I don't think I'm the kind of a person I go there kwanza kutwerk.
Point of view.
Just because he's a celebrity, I will just do everything to please
Oh, I get it. I get it. I get it.
Yeah.
him in the name of platform, or maybe he's a big celebrity.
Yeah. Oh, nakupata.
So I'll do anything just to go viral, right?
Yeah. I get feel you.
It's not a must like I go viral for those kind of things.
I understand.
Yeah.
Yeah, I can do better than that.
Oh, standards.
Yeah.
Hey.
Jekuwa msanii kama
Dignity, dignity in it.
See, we are sorry. Yeah.
Dignity, eh?
jekuwa msanii kama Timmy Tdat,
Not even
Eh.
lazima jekuwa msanii kama Timmy Tdat, lazima
Namba bro weju.
angeku
Angekubenda hapo.
I think pia wanaangalianga.
Hata
Ati usinilock baba nje.
I think let me tell you something you don't know about these people. Actually, pia wanaangalianga.
Yeah.
Kuna maybe angetaka mtu anataka kutoa, si ati macho yake haioni, inaona.
Exactly. Kuna mseto utawei.
Si ndio? Alafu pia ina depend ukiangalia tu mtu unajibeba na venye mtu ataona huyu she can do anything, so she just call in, he just call anyone like kuja,
Vile unajibeba pia.
Yeah.
Yeah.
and the person will be like, oh, ni jokes,
Mazee haya nafina kufeel.
na atafanya
Kuna dem tu akisikia tu ni Juma Jux.
Yeah.
venye walini attack kwa comment.
Ako pale ashashukisha bendera Tekengori.
Na ndo mi na ulicheki udem alipandishwa stage na Ruga, then akaulizwa una date, akasema na date.
Bana jo.
Was it Ruga?
Ruga bro, yeah.
Yeah, Kenya.
Ah.
Ude mwenye alinini bana, yeah.
Oh, ah, I feel na nimekumbuka shit.
Ingekuwa ule kienyeji wako angekutoka tekengori bro.
Hiyo bana.
Like
Bora ni Ruga ameuliza we jua.
Lakini pia I think huu mata unasema kama nani aliangalia dem mwenye ni decent. Unaona kama angetaka kutoa kanyanga. But for that day aliangalia dem mwenye ni decent mwenye,
Alafu yeah, then you do personality yake, maybe he has a commitment somewhere.
yeah.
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 Wewe umeenda hapo, umeanza kuinama, umeanza kufanya vitu hata hujaambiwa.
Unakumbuka situation kuna msanii fulani wa Nigeria. I don't know whether it was Rema. Oh no. It was this guy. What is his name?
Alifanyaje?
Alita dem, afu dem alikuwa amekaa na chali yake. Ilikuwa msanii wa Nigeria anaitwa aje?
Yeah.
Ruga bro, si ndio hiyo story tunaongelea?
Si Ruga, wachana huyo.
Alifanyaje?
Mwenye alita dem na dem akakuja akamtwakia. And then later Omah Lay,
Fuck Omah Lay.
Yeah.
Yeah, alikuwa Omah Lay.
yeah, Omah Lay. Alita dem bana, mumekaa na manzi yako and then manzi anaitwa na msanii anaingia stage anaenda kumtwakia.
Hao majamaa
I'm like, what the F?
But
watu.
I mean,
as a man hiyo ni flex bro. Like manzi yangu anataka Omah Lay bro.
demu wangu anataka na Omah Lay.
Hiyo ni ufala.
Suffering from success.
Fame vibaya, hiyo ni kutumia fame vibaya jo.
Juu angeita tu kiatu.
Mimi niko na siangalie dem mwenye ako peke yake man, mbona angalie dem yangu man.
Angeita kiatu. So that tells you one thing. Wewe na Omah Lay mko na test moja.
Ufala eh.
You know what I mean?
Alitry the other nini bado.
But point ni actually hii ni swali nauliza Tesa. So for instance, this is your dude, right? Okay, hawezi kuwa but
Not for instance, okay, tuendelee.
moving on swiftly. This is your dude and then kuna msanii kwa stage comparing to the situation yenye ulikuwa nayo ya Juma Jux.
Ungepanda.
Mi ni msanii mkubwa, niko stage. For example, huyu boy alikuwa mtaani, anaitwa nani?
Arrow Boy.
No.
Anasemea
Huyu jamaa African Elephant. Anaitwa nani?
African Giant, Burna Boy.
Burna Boy.
Burna Boy, yeah, Burna Boy.
Mi ni Burna Boy, niko stage. And then this is your dude.
Ai.
Mmetulia na yeye VIP.
And then nimekuita. What's your response?
Oni Burna Boy.
Mi ni Burna Boy wewe jua.
No, let me tell you guys, you don't.
Aha.
Kila mtu anajuanga mtu mwenye ako na yeye.
Maybe we don't know. Aha. What yake?
Hata mtu anajuanga mtu mwenye atamuoa.
Aha.
By the way, tunaweza kuwa tuna date, but I know
Definitely no.
Hapa tuna pass time.
definitely it will not go, yeah, wana mademu jua.
So mademu ujua. So mademu ujua.
Oh, interesting.
Ah.
It will not go anywhere. So I can do anything in front of your eyes because at the end of the day, hatupelekani,
Hatupelekani mahali.
So
Okay.
unaona. Yeah.
unaweza do anything kunionyesha tu.
Okay,
It's just like nakuonyesha, no, itakuwa zile za, I have to do this, those kind of things.
Maybe uniambii like
Huh?
okay, your point of view na relationship za Gulf, how do you feel?
Yeah.
Like zinawa kama wasetu wako kutoana kutu?
Okay, hapa, no, wait.
Ama ni excuse ya sex. Ni ukweli.
Mnaharibu bana, mnaharibu bana.
Facts.
Okay, hapa, mapenzi hapa, you need to be very careful, especially if wewe ni mwanamke. Because wanawake wengi tuko na hapa, si wanawake pekee, wengi ni wazazi. They are like young mothers.
90%, 90%.
Yeah.
90% are young mothers.
Yeah.
Games iko 1-0.
So kuna mapenzi kweli?
Yeah. Kuna mapenzi, but for kidogo sana.
Iko. Ah.
Doha mapenzi ni kidogo sana. Because watu wengi hapa ni waongo. Let us be honest, yeah? Watu wengi ni waongo.
Mademu majamaa.
Majamaa pia ni waongo.
Majamaa?
Majamaa pia ni waongo, hata madem.
Eh.
So, I think for me I don't see any difference ya hapa na Kenya. Unajua hivyo?
So actually I can agree.
It's the same thing. It depends what you want.
I can agree with you.
Unajua kuna mwenye anataka kupass time, kuna mwenye anataka commitment, kuna like I said, mwanamke anajuanga, unaweza kuwa hata nimedate jamaa 3 years, 2
Yeah.
Yeah.
years, but najua my heart deep down kwa roho yangu, najua huyu bado.
But unajua si yeye. Si yeye.
Oh, so you
Najua bado sijapata mtu wangu.
So makosa ni ya nani?
So hiyo haiwezi nizuia mimi nipate mtu mwenye.
Because sasa speaking from your point, wewe ushasema tunaweza kuwa tumedate 3 years.
Yes.
But wewe unajua kabisa si Kabuah.
Same thing, same thing,
Unajua kabisa si mimi.
mbona mdanganye?
same thing happened to men.
Chill, chill.
Wait a minute, wait a minute. Same thing happened to men, right?
Hiyo ni nyege.
Wanaume, unaweza date mwanaume even 5 years.
Yeah.
Mkae naye mpaka kwa nyumba, unamfuria, unamfanyia kila kitu. Ameet dem mwingine wiki, aende amtolee dowry na muoe.
Ama akuya ako na bibi already na make.
Nadanganya.
Ni kweli.
Facts, facts, facts.
Unashindwa alikuwa anagoja nini?
But sasa hakuna mwanaume ameconfirm your shit.
Hiyo imefanyika.
Unanipata? Mi nataka kuongelea kitu wewe mwenyewe umeconfirm.
Okay.
Alright? Wewe umeconfirm ukasema dem anaweza kuwa na msee for fucking 3 years na anajua usi msee nataka.
Yeah. This is not the right one. Huyu jamaa ni
Yeah.
I mean, but at the end of the day, umse akifanya mistake kidogo bado huyu dem anazua.
One thing I'll say, love ni transactional, bro.
Unanipata?
kama benefit
Ufiki bei,
Ufiki
ufiki bei.
then you like the highest bidder takes the girl, bro.
boy.
You know what I'm saying?
Unajua hapa Doha watu wameweka mapenzi hapa ni kutumiana.
Yeah.
Na let me tell you guys, especially for men, msidhani hata wanawake ni wajinga.
Watu like watu wako okay, like
So ngoja.
Unaweza jua hata mtu anakucheza, unasema oh, tunatumiana, wacha basi tutumiane.
So kuna swali huyu alikuuliza ingekuwa yeye ni Burna Boy na huyu ni boys wako.
So nikuite stage.
Ah, Zizi, ukujibu swali. Akuite stage naye ni Burna Boy.
Actually swali ilikuwa hivi, swali ilikuwa hivi.
So yeah.
Mi ni Burna Boy, nimekuita stage because mi niko na do na niko na jina, fame.
Yeah. Na kuna jina.
Nimekuita, mmechill na mse wako mwenye ni Mapettco.
Na huyu jamaa wako amwendi mahali na yeye.
Do you consult him?
That's why nimesema
Yeah.
No. Before you say.
wait, that's why nimekuambia hivi, inalingana the kind of a relationship me and
Yeah.
So
Kama anakutake serious, definitely
tuko nayo.
Ataenda, si ndio?
haezi panda.
Serious, if it kama ni
unaweza kuona mtake serious na yeye adhani ni serious.
Ngoja, ngoja. Zi, kama this is good, hautaenda, si ndio?
Because serious yako Tesa.
Kama ni just for fun.
yeah, kuna mnaweza kuwa mko serious sana, like mko hata mmesettle, unaona?
Ah.
Hata mwanaume mwingine kukuita itakaa so disgusting, right?
Basa unajua umse anakuita hajui Tesa na Mapettco, unanipata? Hawajui, yani he doesn't know about you.
Sasa wewe ndio
So
Lakini mko pamoja.
utamuonyesha.
nazi mko show bro. In this case tuko show.
Ah.
Tuko show, hakuna ati umse anasema ati yo nini nini.
Acha nikwambie kitu.
Tunaona uliza aje.
Tulia.
Wewe
Ameitana, Burna Boy ameitana. Ameitana na amepoint.
ushaienda na demu yako kwa bar,
Facts.
akaenda kutwakia wanaume wengine.
Alinyang'anywa. Alienda.
Ushai?
Nishaitoka TV, nishaitoka
Alienda.
The same thing.
TV nje, nishaitoka
It's the same
What
TV nje
thing,
does that tell
kidogo.
right?
you? Inakuwa
It's the same thing.
Kuna wanaume wengine, kuna wanaume, let me tell you, kwanza wanaume wenye wanaendanga nao kwa bar, mtu anakunywa anaanza hapo kujirarisha hapo.
Nishaitoka tu hivi nje kidogo.
Kuflirt na mama.
Bana.
Unaachwa hapo umezuba. Ata dance, a dance, afanye kenye anataka naye.
Actually after hiyo concert ya
Hiyo sasa si swali yangu.
Kisha kujibu.
kwanza, cheki.
Huu ni mandem wako.
Hey.
Unamconsult ama unaenda tu?
Mconsult kama unajua kuna mahali mnapelekana.
Si make sure depending na
So kama si serious,
Wewe nikuulize,
relationship.
so
Kuna
boyfriend anaweza fanya ukose bwana?
Ai, hapana.
oh, nishaelewa.
fuck.
Ushaona huyu ni bwana, wow.
Hands up, hands up.
Oh, exactly. So
Hands
Know your place.
unaona?
So
Know your place,
Yeah.
nimesema ina
bro.
Omale, cheki.
depend. Nimekuwa nimekwambia ina depend the kind of a relationship you guys have.
Cheki. Kabuah. Yeah.
If it is not serious, if it is not going anywhere, you know deep down in your heart.
Game short.
Yeah. No.
Hata si huyo mwenye wake mwenyewe unaona, yeye ako kwa soko.
Hey, refa bana, simalize hii game.
Kalas.
Yeye ako kwa soko, demu ako kwa soko,
Huyu jamaa hivyo.
I quit.
lakini bado the same thing men
Hiyo haina comeback ndugu yangu.
I quit. I
the same
Omal
quit.
thing wanaume wanafanya.
No, bro, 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 bro.
Moving.
Ngoja, Omale ili happen the next, the previous, the after ones episode, the concert.
Day, yeah.
Kuna alita dem the same.
Dem ali apologize, bro.
Yeah, alita dem mwingine kwa stage, dem akakataa. Actually, alafu akatuzi hiyo dem mwingine alikataa.
And
I think mliona hiyo. Yeah. So after the other one, the previous one, mita dem akamtwakia, akaenda kwa concert nyingine bado.
So depends with the dignity and standards, bro.
Yeah.
But
Because kama na juu ni mande mwangu.
So ukiona dem amekataa.